Hivyo mambo vipi?
Poa madam, kwema?
Kwema, pole nao kinyonge.
Shukrani, it's a part of football. Unajua football bwana ina disappointment result. Ndio hizi unazoziona. Unakuja uwanjani, unataka kuiona timu yako ikienda hatua ya robo finali. Unfortunately, shughuli inakuwa imeishia hapo. Nadhani wanasemaga Waswahili kuanguka na kuendelea kulalama lalama chini ndo udhaifu. Ila kama utaanguka, utanyanyuka, utajikunguta na utaendelea na mwendo, ndo njia sahihi. Kwa hiyo nadhani tumeumizwa sote wanayanga. Hakuna hata kumwangushia jumba bovu, ni zaidi ya kwenda kujipanga kwa ajili ya mashindano haya ya msimu unaokuja na mashindano ambayo yamesalia hapa nyumbani. Kuna ligi kuu ya NBC, bado mapambano yanaendelea. Kuna kombe la FA pia, bado mapambano yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni kuto kukata tamaa. Hata neno la Mungu lasema kukata tamaa ni dhambi. Hao wachezaji ambao utatoka hapo utawatukana kwenye kipaza sauti, kocha ambao utamtukana kwenye kipaza sauti, viongozi ambao pia utawatukana ni ambao kesho na kesho kutwa wanategemea tena wakupambanie kwenye ligi kuu hiyo, upate matumaini ya kurudi kimataifa, ligi ya mabingwa msimu unaokuja. Kwa hiyo tumeumizwa, hakuna space yoyote ya kumtolea mtu yoyote lawama zaidi ya kuwapongeza wapinzani kwa kufaulu kucheza na mwamuzi, na uwanja siku hizi pia unao unachezewa. Yanga inavyocheza hapa, yani una wa kumlaumu, lakini pia inacheza kama inacheza ugenini na wakati tupo nyumbani. Kwa hiyo nadhani pia uwanjani tunapitia changamoto nyingi mno. Nahisi kuna watu wanaochezea huu uwanja bila kujua, lakini mwisho wa siku tushalichi na hiyo nayo tumechukua.
Lakini si mmeulinda uwanja.
Sasa kuulinda siku moja sio big deal.
Mmelinda siku moja.
Uwanja unaweza ukachezwa hata mwezi kabla. Kwa hiyo jua tu uwanja pia sasa hizi maadui wa Yanga wameuandama sana, lakini mwisho wa siku mashindano yajayo tutakuja kivingine zaidi. Hii ya leo imeshaisha, utatukana, utafanya kila aina, lakini tayari Young Africans tushapoteza na tushatolewa kwenye mashindano. Hata hao wenzetu wanao walikuja na mashabiki wao wakiwa na imani ya kupata chochote kitu na kwenda robo finali. Imewalipa upande wao, kwetu haijatulipa. Sio sababu ya kuanza tena kutukana. Yaani kuna mashabiki nimekutana nao pale da. Yaani hata uelewi wanafanya nini, wanatukana.
Nimefurahi kuona simu yako.
Fanya. Kwa nini? Anapiga Baby Mary? Anapiga tu mambo personal ndugu yangu, sio ya mpira.
Mimi najua sio mpira.
Sio mambo, au nipokee.
Nikajua nataka kukusema.
Haizi kunisema sasa hizi, ashanisema akitokea mpira umeisha. Lakini ndo kama ninavyokuambia tumeumizwa, lakini tunarudi kwenda kujipanga kwenye mashindano yaliyobakia na kwa ajili ya msimu unaokuja.
Kwa hiyo lawama kwa wachezaji hakuna, kwa kocha hakuna, stafu hakuna.
Yaani kwa nini mtukane mchezaji?
Ni mmeteleza.
Yaani kwa nini nitoke nimtukane mchezaji ambaye kwenye mechi inayokuja kwenye ligi anapigania nembo ya klabu ya Yanga? Hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga leo useme kwamba eti ameuza hii mechi. Mechi imeisha, body language za wachezaji zinakwambia Ali Daucho analia, Djigui Diarra dakika 7 za nyongeza ni mtu kabisa tena mwenye majonzi makali. Huyo Shadrack Boka ni mtu mwenye majonzi kwanza ya kufiwa na mzazi na ya mechi. Kwa hiyo sidhani kama mtu yoyote Yanga leo anaweza kaangushiwa jumba bovu au inaweza ikawa ni
Naboka kama leo kulikuwa kuna mkataa hivi, kila cross akitamani kupiga iko mwilini kwangu.
ndo mpira wa miguu. Kwa hivyo kuna siku tu miguu inakataa, hata ufanye nini mpira unakuwa hausogei hauendi. Lakini hivyo yani nashindwa kukupa jibu la direct, lakini tumeumizwa. Wanasemaga ukiweka high expectations ukipata disappointed result lazima tu unakuwa totally uko hivyo. Kwa hiyo siko vizuri hata kwenye kuzungumza, nimekukubalia tu kufanya mahojiano kwa sababu tuwe familia, lakini binafsi bado sijakaa kwenye mkao.
Hakuna na
Tutazungumza kuanzia kesho, kesho kutwa tutachambua mpira kwa ujumla.
gusa achia twende kwa haijaonekana kabisa.
Unfortunately, gusa achia twende kwa msimu huu kwenye ligi ya mabingwa imeishia hapa, inahamia kwenye ligi kuu ya NBC. Gusa achia, tumeshagusa tumeachia, imeshindwa kwenda kwao kimataifa. Gusa achia twende kwao, ligi kuu itaenda tu hata kama haitaki kwenda, itaenda mpaka kwao na kwa wao tena. Kwa hiyo tegemea tu kuona makubwa na yani kwa wao mpaka kwa wao.
Kwa wao mpaka kwa wao tena. Hao kina wao tena kina nani?
Sasa siko kwenye hiyo engo ya hao wa kuanza kuwachambua kina nani, lakini itakuwa ni gusa twende kwao mpaka kwa wao tena.
Stori zile za kusema unaiona nusu finali, robo finali zimeisha. Unaiona sasa klabu no, ubingwa wa NBC Premier League.
Sasa nyuma alama moja unasema vipi wakati bado hujacheza mechi nyingi, bado mechi kibao ziko hapo mbele zinachezwa. Kwa hiyo sijaona sababu yoyote ya kuanza kukata tamaa mapema. Ni kombe ambalo tunaweza tukalichukua tukiwa tumerelax. Unajua huku ni pagumu ndugu yangu. Yaani mtu anayemcheka mtu wa kutolewa klabu bingwa hatua ya makundi atakuwa ni mshamba tu. Hii hatua ya makundi ushindani wake unaweza ukawa hata ni nusu finali mpaka finali shirikisho, kwa sababu shirikisho hakuna mikiki mikiki mingi sana kama ya huku ligi ya mabingwa barani Afrika.
Neno la mwisho sasa unazungumza nini Keivo?
Nawaambia mashabiki wa Yanga kukata tamaa ni dhambi. Ukikata tamaa leo, kesho, kesho kutwa, Jitahidi basi hata mtondogoo uje uisupport klabu ya Yanga, kwa sababu kuna mtu anaweza kata tamaa kama Yanga yani imepata msiba wa wachezaji wote, kumbe ni sehemu tu ya matokeo ya mpira wa miguu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kudraw. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Okay, shukrani sana.
Shukrani sana.